Waliotangamana na mgonjwa huyo aliyepatikana na virusi, na kumekuwa na pilikapilika nyingi haswa katika eneo la Ongata Rongai, haswa eneo la Olekesasi ambapo inakisiwa huenda baadhi ya waliotangamana naye wako kule, na kulikuwa hata na mahema ya muda, kambi ambazo maafisa wa afya serikali wamekuwa wakiweka kutathmini hali ya wote ambao huenda walitangamana na mgonjwa huo. Na serikali pia imeahidi kwamba itakuwa ikitoa ripoti kamili baada ya kutathmini hali ya abiria wote waliosafiri na mgonjwa huo na pia watu wote ambao walitangamana naye kwa siku hizo 7 kabla ya kuthibitishwa kwamba ana virusi hivyo vya corona.
Bila shaka mtazamaji, tukisalia taarifa inayofungamana na virusi ama homa ya korona, ni kuwa serikali imetaka sekta ya uchukuzi wa umma kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona humu nchini.
Mawaziri James Macharia na Mutahi Kagwe wanasema kwamba wamekutana na wadau katika sekta hiyo na watakutana tena wiki ijayo ili kujadiliana jinsi ya kuwasafirisha Wakenya na kuzuia kusambaa kwa homa hiyo.
Asilimia 90 ya wakazi hapa jijini Nairobi wanategemea sekta ya uchukuzi wa umma kutoka upande mmoja hadi mwingine, huku serikali ikisisitiza kwamba imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba virusi vya korona havihami upande mmoja hadi mwingine na Wakenya kila wanaposafiri kutumia uchukuzi wa umma.
Hii kofia tunapatia customer within 10 minutes inaweza kuwa customer mbili wamevaa hii kofia. Kwa hivyo sekta yetu inaweza sambaza hii ugonjwa kwa hali ya juu.
And that's why we are giving public transport a special focus in terms of these interventions. We told the associations that if there was a serious case of the coronavirus in our country, there will be no business for them.
Kuanzia Jumatatu wiki ijayo, serikali kupitia wizara za afya na uchukuzi zitahamasisha wahudumu hao kuhusu umuhimu wa kunawa mikono mara kwa mara.
Tungeomba na hata kama ni gari, mtu akiwa kwa gari anakuwa safe about kufungua vioo, ndio tunajikinga katika hali yetu.
Tafadhali, manake tukienda kwa mahospitali kama sisi wanaume tunapewa condoms free. Sasa pia watupatie hizo zinaitwa mask ama vile wataziita, pia tupewe free na serikali.
Public transport providers are directed to provide hand sanitizers for their clients and regular cleaning of their vehicles.
Wakenya nao wameeleza wasiwasi wao kuhusu janga hili la kimataifa.
Hata naweza sasa fungia hata mtoto wangu kwa nyumba, hata mimi nijifungie kwa nyumba nisitoke nishikwe na hiyo ugonjwa.
Kila mtu akuwe karibu na Mwenyezi Mungu, manake Mwenyezi Mungu ndio huwa anatulinda popote tunaenda.
Hakuna coronavirus hapa.
Leila Mohamed, NTV.
Iko poa.